Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Tunamtukuza Jehova kwa jinsi alivyo mwema. Ni matumaini yangu umeamshwa salama. Leo yetu tena ni muujiza. Hebu sema leo yangu ni muujiza. Rudia tena kwa mara ya pili. Leo yangu ni muujiza. Rudia tena kwa mara ya tatu. Leo yangu ni muujiza. Mungu akubariki sana. Kuna nguvu katika ukiri, na chochote unachokikiri ndicho kitakachokuwa. Kwetu hakuna kukiri unyonge, kwetu hakuna kukiri udhaifu, kwetu kuna kukiri nguvu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki, na tunalitukuza jina la Bwana kwa kuamshwa tena salama. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, na leo tutakwenda kuomba ombi letu kutoka katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 13. Na leo tutaenda kuomba, utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yametimizwa kwetu. Na leo tunakuomba utupe tena riziki zetu za leo. Za jana sio za leo, na za leo sio za kesho. Za mwaka jana sio za mwaka huu, na za mwaka huu hazitakuwa za mwaka ujao. Hivyo Baba wa mbinguni, utupe leo riziki zetu, maana tunazihitaji. Tunazihitaji hizo riziki kwa ajili ya maisha yetu. Yamkini kuna mahali ambako tuliaibika kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini kuna mahali tuliteseka kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini kuna mahali tulilia kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini kuna mahali tulitukanwa kwa sababu ya kukosa riziki. Lakini yamkini kuna mahali tulinyanyasika kwa kukosa riziki. Yamkini kuna mahali tulidharaulika kwa kukosa riziki. Lakini yamkini kuna mahali tulisimangwa bila kujua kwa sababu ya kukosa kitu kinachoitwa riziki. Yamkini kuna mahali watu walituona duni na masikini kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini tulihesabiwa ni wenye shida kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini tulikataliwa kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini tulitengwa na watu na magonjwa yakawa juu ya watu kwa sababu ya kukosa riziki. Yamkini watu waliingia kwenye vifungo mbalimbali, wakajiingiza kwenye mikataba mbalimbali, wakafanya vitu visivyostahili kwa sababu ya kukosa riziki. Wengine wamejiingiza kwenye laana bila wao kujua kwa sababu tu ya kukosa riziki. Wengine wamechekwa kwa sababu ya kukosa riziki. Wengine wamebezwa kwa sababu ya kukosa riziki. Wengine wameonewa kwa sababu ya kukosa riziki. Wengine wameachwa, e Mungu, kwa sababu ya kukosa riziki. Baba, siku ya leo tunakuomba tena utupe riziki yetu ya kila siku kama ulivyosema tukuite wewe. Rudisha riziki ziwe sehemu yetu, na hizo riziki zikiwa sehemu yetu, hakika tutapokea kile ambacho e Mungu tulistahili kukipata siku ya leo. Yamkini ni riziki ya afya, tunakuomba utupatie hiyo riziki. Yamkini e Mungu ni riziki ya kutokuaibika, tupe hiyo riziki. Yamkini ni riziki ya kutokuteseka, tupe hiyo riziki Mungu, tunaihitaji. Yamkini ni riziki ya kutokulia, tufurahi basi Mungu, tupe hiyo riziki. Yamkini tulishalia sana, tunahitaji sasa hiyo riziki, wangalau tucheke Baba. Tunaomba riziki yako e Mungu iwe nasi. Yamkini kuna mahali ambako Tulitukanwa. Utupe riziki ili tusitukanwe tena. Yamkini kuna mahali wengine walinyanyasika. Baba, tunaomba hiyo riziki ili hao wanaonyanyasika wasinyanyasike tena. Tunaomba riziki ye Mungu ili wale waliodharaulika wasipate kudharaulika tena. Tunaomba riziki ili wale waliosimangwa wasipate kusimangwa tena, e Mungu. Tunaomba riziki ili wale ambao walikuwa ni masikini, Mungu atoke katika hali ya umasikini. Tunaomba riziki ili walioko katika hali ya shida watoke katika hali ya shida. Tunaomba riziki ili wale waliokataliwa warejewe tena katika hali ya kutokukataliwa. Tunaomba riziki wale waliokuwa wagonjwa wapokee afya katika miili yao. Tunaomba riziki kwa wale waliofungwa na vifungo mbalimbali vya kukosa fedha na riziki mbalimbali. E Mungu, ziwe za kibali, kazi, hizo zote ni riziki tunazihitaji. Na vifungo vilivyokuwa vinawafunga watu ili wasipate, Baba, waondoe katika hivyo vifungo na uweze kuwapatia riziki. Waliokuwa kwenye laana waondoe kwenye laana ili wapate hizo riziki. Waliokuwa katika kuchekwa waondoe kwenye kuchekwa, Mungu, ili wapate hizo riziki. Waliokuwa kwenye kubezwa, waliokuwa kwenye kuonewa na kuachwa, wapatie hizo riziki. Ukiwapa Mungu, hawataibika tena, hawatateseka tena, hawatalia tena, hawatatukanwa tena, hawatanyanyasika tena, hawatadharaulika tena, hawatasimangwa tena, wala hawatakuwa masikini. Kwa sababu gani? Wamepokea riziki kutoka kwako. E nguvu ya riziki, e nguvu ya baraka, e nguvu ya ujazo, njoo katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya riziki ya Mungu, nguvu ya baraka ya Mungu ije ndani yetu, na penye umande wa mbingu pawe petu, penye manono ya nchi pawe petu, penye wingi wa baraka pawe petu, penye mataifa na falme pawe petu, penye makabila ya ndugu jamaa pawe petu. E Mungu, katikati ya wakuu pawe petu. Watakao tulaani wasione hizo laana, watakao tubariki nao wabarikiwe tele. Hizo ndo riziki yetu. Penye uheri Mungu pawe petu, penye kubarikiwa na kuinuliwa kwenye vyeo pawe petu. E Mungu, penye nuru pawe petu. E Mungu, penye kuzalisha pawe petu. Penye ardhi iliyo na rutuba pawe petu, kwa jina la Yesu. Penye mafanikio pawe petu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, penye akili nzuri pawe petu Mungu. Hatutakuwa watu wasiokuwa na akili nzuri. Ndo riziki. Tupe riziki ya akili nzuri, tupe riziki ya kuwaza vyema, tupe riziki ya kufikiri vyema, tupe riziki ya kuamua vyema, tupe riziki ya ufanisi vyema bora, tupe riziki ya viwango bora katika ulimwengu wa mwili. E Mungu, hii ni sala yetu kwako. Ufalme wako, mapenzi yako, na utupe riziki zetu za kila siku. Na zikataa riziki za jana, maana wewe wa jana sio wa leo. Nipe riziki za leo. Ukiziunganisha na za jana na za leo, nitakushukuru Mungu. Naipokea hiyo riziki na tunaipokea hiyo riziki kwa mikono ya shukurani. Tubariki na ubariki kitu chochote tunachotakiwa kukifanya siku ya leo. Naunganisha mafanikio yote na nguvu ya baraka za Mungu, baraka za kiroho na baraka za kimwili. Riziki za mafanikio ziambatane pamoja nasi. Kwetu hakutakuwa umasikini kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa laana kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kuaibika kwa jina la Yesu.
Kwetu hakutakuwa kuteseka kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kuna kilio kisichokoma kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kunyanyasika kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kudharaulika kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kusimangwa kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa masikini kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa shida kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kukataliwa kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kusimangwa kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa vifungo kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa laana kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kuchekwa kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kubezwa kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kuonewa kwa jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kuchukiwa kwa jina la Yesu. Bali kwetu kutakuwa riziki, baraka, mafanikio tele katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Siku ya leo tunaiunganisha na nguvu ya baraka yako, na tutembee ndani ya baraka, na baraka zitunukie, na baraka iwe manukato yetu, na baraka yawe mafuta yetu, na baraka uwe muonekano wetu, na baraka uwe mtazamo wetu, na baraka uwe uhalisia wetu, na baraka iwe akili yetu, na baraka yawe maneno yetu, na baraka uwe ukiri wetu. Tunakushukuru kwa kuwa imekuwa hivyo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Imekuwa hivyo. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia siku ya riziki ya Bwana katika maisha yako. Mungu akutunze na kufanikishe tele. Shalom, shalom. Uwe na siku ya baraka. Amen. Tumalize na ushindi wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu. Amen. Shalom.